Hii ni love story kati ya Jessica pamoja na Israel ambao ni wapangaji waliopanga nyumba moja yenye vyumba viwili. Wanashare sebule lakini vyumba ni tofauti. Israel alikuwa ni mpangaji wa kwanza kwenye nyumba moja kubwa tu ya kifahari. Kwa hiyo akawa ameweka vitu vyake, furniture, TV na kila kitu. Lakini baada ya siku kadhaa analetewa mpangaji mwenzie ambaye ndio Jessica. Jessica yeye ni mpiga picha na ni binti ambaye anaonekana ni binti fulani hivi wa kishua mwenye dharau, lakini ni binti fulani ana upendo ndani yake. Sasa wamekuja kuishi kwenye nyumba moja. Visanga vinaanza kwamba Israel ameipanga nyumba yake vizuri na hataki mtu mwingine yoyote aje kupangulua vile jinsi yeye alivyopanga. Na Jessica ni mtu ambaye ni don't care. Yeye akija anakaa, anaweka miguu juu ya kochi, mara anakuja anakanyaga, yani yeye ni mtu ambaye hana mpangilio. Sasa bwana Israel akawa hafurahishwi na kile kitendo cha Jessica yeye kuja kwenye ile nyumba kama mpangaji, halafu amepangishiwa chumba kimoja tu, lakini anataka kuitumia ile sebule na jiko kama vya kwake. Siku nyingine wanagombana, mara Jessica anataka kupika kwa kutumia gesi ya mwenzie, mwenzie anamwambia hapana, hii gesi ni ya kwangu mimi ndo nilinunua, huwezi kupika. Jessica anamwambia mimi nimepanga nyumba, kwa hiyo kwa maana nyingine na mimi ni mpangaji mwenza, kwa hiyo nina haki ya kutumia kitu chochote kilichopo ndani. Israel anamwambia hapana, hii nyumba nimepanga mimi, wewe umepangishiwa chumba tu, kwa hiyo vilivyomo humu ndani ni vya kwangu, kasoro chumbani kwako tu. Lakini wanazidi kuishi ndani ya siku kadhaa, mwezi unaenda, muda mrefu. Israeli ana historia kwamba anamuuguza mama yake hospitalini na inahitajika fedha nyingi sana ili aweze kumtibisha mama yake. Lakini pia Jessica naye ni mtu ambaye ana heartbreak, aliachwa na mpenzi wake. Kwa hiyo haya tunayajua baada ya kuwa akiongea na rafiki yake kwenye simu na kusema kwamba siwezi kumrudia yule mwanaume kwa sababu alinisaliti. Lakini upande wa Israel tunajua kwamba mama yake anaumwa kwa kusikiliza maongezi yake kati yeye na daktari. Kwa hiyo Israel anatafuta fedha kwa ajili ya kumtibisha mama yake, lakini pia Jessica ni mtu ambaye ana heartbreak, kwa hiyo amekuja tu pale kwa ajili ya kupoteza muda. Sasa yale maisha ambayo walikuwa wakiishi ya vuta ni kuvute, wakigombana mara huku mara vile, mara leo huyu anataka kwenda kuoga, mara anasema maji bombani kwake hayatoki, anaenda kuoga chumbani kwa mwenzie, mara anakuja kuingia chumbani anamkuta mshikaji kavaa taulo, anamwambia umeme umeisha, nasikia kile kimita cha luku kinapiga kelele, kwa hiyo naomba unisaidie kuingiza umeme. Vile vitendo vinakuwa vinamkera Israel kwa sababu anaona mwanamke ni mwanamke ambaye mbona kama ana fujo, mbona ni mwanamke kama sio mstaarabu. So inafikia siku Israel anaficha betri la kamera la Jessica. Wakati Jessica anajiandaa kwenda kupiga picha, Israel anamwambia kwamba utaenda kupiga picha kama utasafisha hii nyumba uondoke ikiwa safi, kwa sababu wewe umekuwa ukichafua sana hii nyumba. Jessica anamwambia nina kazi ya kwenda kufanya sasa hivi, nimechelewa, naomba unipe betri la kamera niende nikapige picha. Israel anamwambia hapana, kama hautofanya usafi siwezi nikakupa betri, na betri nimelificha. Na unajua ukiwa mpiga picha huwezi kwenda kupiga picha bila betri la kamera. So wakati wanaendelea kubishana, Jessica anapigiwa simu na mteja wake, anambia basi tumecancel, tumeshapata piga picha mwingine, wewe umechelewa, tutafanya kazi next time. Kile kitendo kinamkwaza sana Jessica. Kwa hiyo inakuwa sasa ni bifu kati ya Jessica pamoja na Israel kwenye ile nyumba. Hapakaliki, vuta ni kuvute. Lakini kuna siku Jessica alimsikia Israel akiongea na simu akilalamika kwamba nakutafutia fedha ili niweze kumlipa daktari kwa ajili ya mama matibabu. Kile kitendo kikamwingia huruma Jessica na kuona kwamba ninachokifanya sio vizuri. Namkazia sana ukaka wa watu, lakini huyu kaka kumbe anamuuguza mama yake. Lakini upande wa pili Jessica tayari ameanza kuvutiwa kimapenzi na Israel kwa sababu kuna namna mambo yalikuwa mazuri. Unaona kabisa mkaka fulani hivi, chest ipo nini, six pack zipo, mwili kama wote, alafu mkaka mwenye handsome afu single, na yeye Jessica ukichangia yuko single. Kwa kile kitendo kikaanza kumfanya Jessica aanze kuvutiwa na Israel. Lakini Israel akawa na hasira kwamba Jessica ananifanyia fujo kwenye hii nyumba. Akampigia simu Mr. Faruk ambaye ndio baba mwenye nyumba, akamwambia kwa nini umeniletea mwanamke ambaye ana fujo? Kwani mwanamke kakulipa kiasi gani mpaka anakuwa na jeuri kiasi hiki? Naomba nikurudishie hiyo hela umuondoe udada kwenye hii nyumba. Mwenye nyumba akamwambia amelipa milioni 1. Kile kitendo kikamshtua sana Israel. Akasema kumbe mtu kalipa milioni 1 na amepanga chumba peke yake, alafu mimi namzuia kushare hii sebule, na kati amelipa kodi ambayo huenda hata mimi sijafikia kiwango ambayo nimepanga nyumba nzima. So Israel akawa mpole na kumrudia Jessica na kumwambia sikiliza, najua umelipa hela nyingi ya kodi, basi uwe mstaarabu, tuishi kwa ustaarabu humu ndani. So baada ya muda fulani Jessica akaanza kutengeneza hisia na Israel. Baada ya kuwa na hisia na Israel, kuna siku alilala usiku akashtuka baada ya kuwa ameota ndoto mbaya, akaenda kugonga chumbani kwa Israel akamwambia naomba nije nilale chumbani kwako. Israel akamwambia hapana, haiwezekani, huwezi kulala chumbani kwangu. Unataka kunitongoza? Yaani umeshindwa kufanya vitu vyote, sasa umeamua kuja kujitongozesha kwangu. Wala kwamba mimi nakutaka nani? Akamwambia hapana, naomba unisaidie, nimeota ndoto mbaya na siwezi kuendelea kulala peke yangu. So Israel akakubali, akampokea Jessica, wakalala wote ndani ya chumba kimoja. Baada ya kuwa wamelala mpaka asubuhi, Jessica akaamka akaendelea na mambo yake. Israel alipokuja kushtuka akamtafuta Jessica hamuoni. Akaanza kujifikiria Jessica ameenda wapi. Ikakaa ikapita siku tatu Jessica hajarudi. Israel kile kitendo kikawa kimemkera kwa sababu kama aliweza kuja kulala chumbani kwangu, kwa hiyo tayari Israel akawa ameshajitengenezea mazingira kwamba tayari hii pisi ni ya kwangu. So alivyorudi Jessica, Israel akaanza kumfokea. Kwa nini uliondoka siku tatu hujaaga? Jessica anamshangaa, "He? Wewe vipi? Kwani mimi mpenzi wako? Mpaka uanze kuniuliza maswali kama hayo?" Akamwambia hapana, siku nyingine unapoondoka humu ndani uondoke ukiwa umeaga. Akamwambia wewe mbona sikuelewi? Mbona unaongea kama vile wewe mzazi wangu? Ah, tunaishi wote humu ndani kwenye hii nyumba. Kwa nini unaondoka bila kuaga, unakaa siku tatu hujarudi nyumbani? Alafu hujaniambia, uone kama unaniacha na wasiwasi. Jessica akasema, ah, ushaanza kunipenda eh? Naona ushaanza kuongea kama vile wewe ni mpenzi wangu. Israel naye akajishawa akamwambia hapana, mimi sijakupenda, hebu acha bana hayo mambo. Ila tu siku nyingine ukiondoka naomba uage.
Hey, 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 hey.
So baada ya siku kadhaa, kuna siku Jessica alitoka, alipotoka kule akawa amepigwa na wahuni, wamemwibia kamera na kila kitu, akarudi nyumbani na makovu na manundu. Israel akampokea Jessica analia, nimepigwa, nimenyang'anywa kila kitu na ile ndio ilikuwa investment yangu. Basi Israel akaambia siku nyingine nishakwambia ukitoka wewe unaaga, kwa nini unaondoka bila kuaga? Ona sasa ulichofanyiwa. So Israel akaanza kumtekea na mkanda, mara anampetipeti kwa sababu ni mgonjwa tayari ameumia. Kile kitendo kikawafanya waendelee kupendana zaidi na kuwa kwenye mapenzi, japokuwa wote hawataki kukubali kwamba wote wanapendana. Ukiwaona wanapendana, lakini wao wenyewe hawajaambizana na hawataki kukubali kama kuna mmoja anampenda mwenzie. Kuna siku Jessica alikuja na bahasha akampa Israel kwamba na hii bahasha ina fedha na hizi fedha unatakiwa ukamlipie mama yako hospitalini kwa sababu nilikusikia ukiwa unaongea unasema mama yako anaumwa na yuko hospitalini amelazwa. Kile kitendo kikamfanya Israel aingiwe na huruma na kuanza kutamani kulia kwamba yani umenisaidia kwa kiasi kikubwa sana kwa sababu nilikuwa nahitaji fedha za kumtibisha mama yangu. So Israel ikabidi ampigie simu daktari na kumwambia kwamba tayari fedha imepatikana ya kumtibisha mama yangu. Kuna siku Jessica pamoja na Israel walikuwa wamekaa sebuleni wanaangalia filamu ya mapenzi. Jessica akamwambia, hivi wewe na uzuri wako wote huo na uhandsome wako wote huo, lakini hauna msichana, inakuwaje? Israel akamuuliza, na wewe na uzuri wako wote huo na urembo wako huo, inakuwaje hauna mwanaume? Akasema, mimi nimetoka kuachana na mpenzi wangu muda si mrefu, kwa hiyo kwa sasa hivi nimeamua tu kuchill. Lakini wewe je, mbona sijai kuona unaongea na mwanamke, sijai kuona umeleta mwanamke humu ndani, inakuwaje? Au wewe ni upande wa pili? Akamwambia, unataka nikuthibitishie kwamba mimi sio upande wa pili? Akamwambia ndio, kwa sababu nina wasiwasi na wewe. Siwezi kusema kwamba wewe ni upande wa pili, lakini inabidi unithibitishie kwamba wewe sio upande wa pili. Wakati wanaendelea, mara ghafla Israeli anapokea simu. Anaambiwa kwamba mama yake amefariki baada ya kuwa pia ameshatoa zile fedha. Kwa hiyo akaona kama zile fedha ametoa kwa kazi bure. Jessica akaanza kumliwaza, akamwambia, nisikize nikwambie, mimi nimempoteza baba, nimempoteza mama. Wewe umempoteza mama, jitahidi uweze kuvumilia kwa sababu mimi naelewa maumivu ya kupoteza ndugu, maumivu ya kupoteza wazazi wako wote. Mimi ninavyoongea na wewe hapa sina mzazi hata mmoja na wote walishapotea. Kwa hiyo haya maumivu unayoyapitia na mimi nimeshapitia. Naomba tu ujikaze, kuwa na moyo wa uvumilivu, wewe ni mwanaume. Baada ya wiki moja Jessica akaamua kubeba mabegi yake na kuondoka. Kile kitendo kikawa kimemkera Israeli kwamba mimi nimefiwa na mama yangu, nimebaki mpweke na nilitegemea wewe ndio utakuja kuniliwaza. Sasa hivi unaondoka. Jessica akamwambia, lakini mimi sio mpenzi wako. Mimi sio mtu ambaye naweza kubaki na wewe na kufariji kwa muda wote. Mimi muda wangu wa kuondoka hapa umeshaisha. Akamwambia, lakini mbona kodi yako haijaisha, kwa nini unaondoka? Akamwambia hapana, na zilivyozidi kukaa hapa na kuumiza wewe na najiumiza mimi mwenyewe. Kwa hiyo inabidi niondoke. Akamwambia basi ondoka, usije ukanipigia simu tena, usije ukanitafuta, sitaki hata kukuona tena kwenye maisha yangu. Najuta kwanza kwa nini nimekufahamu. Israel akaongea kwa hasira na uchungu. Kile kitendo kikawa kimemuumiza sana Jessica. Jessica akaondoka, Israel akabaki chini analalamika. Baada ya muda anashangaa mlango unagongwa, Jessica anarudi anambia nimeshindwa kuondoka kwa sababu nakupenda. Israel akamwambia hata mimi nakupenda pia na nimejizuia kwa muda mrefu sana, lakini kiukweli nakupenda. So Jessica na Israel wanaingia kwenye mahusiano na Jessica alimshauri kwamba kwa mwili wako unafaa kuwa modo. Kwa hiyo akawa mtu wake wa kwanza kumpiga picha kama modo na mapenzi yakawa shata shata. So mapenzi kati ya Israel pamoja na Jessica yakakuwa na mwisho wa siku wakachumbiana na wakaendelea kuishi pamoja. Filamu hii inaitwa The New Housemaid ya kutoka huko Nigeria na mimi naitwa Amani Kilaha. Asante kwa kunisikiliza na usisahau kusubscribe YouTube channel yetu kwa sababu unavyosubscribe ndivyo unavyozidi kutupa nguvu ya kutengeneza video nyingine. Tukutane next episode. Bye bye.